Yo, yo, what's up everybody? I am Tende Say and this is Mtendi's Kalale. Na leo tuko hapa kujadiliana namna gani unaweza ukawa main character kwenye maisha yako. Kwamba we mtu unawezaje kuwa muhusika mkuu kwenye maisha yako. Tunafahamu kwamba kila mmoja ni muhusika mkuu wa maisha yake, lakini si kila mmoja anaweza kuwa anahusika moja kwa moja na maisha yake, kwa sababu kuna wengine wako na maisha yao lakini hayawezi kuyaendesha maisha yao pasipokuwa na mitazamo ya watu au kusikiliza watu wengine wanasemaje, au mtu hawezi kufanya jambo mpaka apate msaada wa watu fulani au wa mtu fulani. Sasa mimi nakuletea some hints kutoka kwa watu tofauti tofauti, mitazamo ya watu tofauti tofauti, wanaelezea wewe unawezaje ukawa main character kwenye maisha yako. Cha kwanza, ili uwe main character kwenye maisha yako, unatakiwa kuacha kufikiria watu wengine wanakufikiriaje. Tatizo la kufikiria watu wengine wanakufikiriaje ni swala ambalo linaweza likakusababisha ukashindwa kufanya vitu vingi sana kwa usahihi, kwa sababu utakuwa kila jambo unalotaka kufanya utaleta mtazamo kwamba watu watanichukuliaje. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaacha kufanya mambo mengi sana ambayo kwako wewe yanakunufaisha au yangekufurahisha zaidi, na ukajikuta unafanya mambo kwa ajili ya kuwafurahisha watu wengine. Kwa hiyo ukitaka kuwa main character kwenye maisha yako, achana na hiyo hali ya kufikiria watu watanichukuliaje. Fanya kitu ambacho unahisi ni sahihi kwa upande wako, na hiyo itakufanya uwe mtu muhimu na uwe unaya direct maisha yako wewe mwenyewe direct. Kitu kingine ambacho kitakufanya wewe uwe main character kwenye maisha yako, put yourself first, kwamba jipe kipaumbele wewe mwenyewe kwenye maisha yako, kwenye mambo yako. Hakikisha unajipa kipaumbele kwenye kila kitu chako, kwa sababu wewe ndio maisha yako. Maisha yako yanakutegemea zaidi ni wewe na sio mtu mwingine au watu wengine. Presence yako wewe kwenye maisha yako ndio inawafanya watu wengine wawe na furaha na wewe. Utakapokuwa wewe mwenyewe haupo, au utakapofanya jambo kwa ajili ya kujikaraisha nafsi yako kwa ili wafurahishe watu wengine, utakuwa uitendei haki nafsi yako na uyatendei haki maisha yako. Kwa hakikisha unajipa kipaumbele kwenye maisha yako kila kitu kabla ya kuwapa watu wengine nafasi. Hiyo itakufanya wewe uwe main character kwenye maisha yako. Jambo lingine la tatu ni go out and explore the world. Toka nje, zunguka, tembea, angalia dunia jinsi ilivyo na mambo namna yanavyoenda. Hiyo itakufanya uwe aware sana, itakufungua sana akili yako, itakupa nafasi kubwa sana ya kujua kwamba mambo yanaendaje, au sehemu nyingine mambo wanaendeshaje, au hili jambo namna sisi tulivyo ndani ya katika jamii yetu au ndani ya nchi yetu, ndani ya mkoa wetu, eneo letu, kwamba hili jambo liko hivi na kwa watu wengine huko linaendeshaje. Kwa hiyo kitendo chako cha kutoka hapo ulipokuwa ukazunguka ukaenda sehemu zingine tofauti tofauti itakufungua kiakili, kimawazo na kimtazamo. Utaona kwamba kumbe mimi sihitajiki kuwa hivi, nahitajika niwe hivi, hapa ndio nitakuwa mimi mwenyewe. Kingine, ongeza sana nafasi ya kujifunza. Fungua akili yako, yani ifungue akili yako ikubali kujifunza. Swala la wewe kukubali kujifunza litakufanya ujitambue zaidi na uwezo, au swala lako la uwezo wewe wa kufungua akili yako na kukubali kujifunza kwa watu tofauti tofauti kwenye mambo tofauti tofauti, hiyo itakupa chance sana wewe ya kupata vitu vingine ambavyo ulikuwa huvifahamu na vitakufanya uendelee kujifahamu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa usisahau ku follow kwenye mtandao wetu wa Instagram. And what do you think? Wewe unaonaje? Yani wewe unafikiriaje? Yani kwamba yani wewe unaonaje ni kitu gani kinaweza kufanya wewe kuwa main character kwenye maisha yako? Tuachie comment yako hapo chini. I am Tende Say and this is Mtendi's Kalale. Ciao, see you next time.